Boss wetu wako hapa, alikuwa our vice, mpaka sasa wakabadilisha wakasema mimi nikalie hicho kiti. Nikawaambia hicho kiti ni kizuri lakini hakitoshani cha Riggy G. Unaona cha Riggy G kimepotea sasa nikapata hiki. Nikasema tu hata wana mahuno okay. No nyama, hata matumbo ni nyama tu, tuchukue tukijipanga raundi hiyo ingine ama namna gani? Lakini ni vizuri tu tuseme as we stand here why we are in this sober mood, na unaona watu wengi hawako ni kwa sababu hilo lilikuwa ni pigo kubwa kwao. They didn't expect it, lakini mimi ningetaka niwaambie with a lot of conviction that the end of one thing is usually the beginning of another bigger thing. And what shall be, shall be. Nituraiguana. What shall be, shall be. Ours is to wish, and I want to pray like he has said. Aliwaomba sisi tuwe na amani, taifa letu liendelee mbele, kwa sababu taifa ni kubwa kuliko sisi wenyewe. Kule mbele tunakoenda, tunamtakia rais kila laheri in everything that he does. Tuendelee na tusukume, na ni vizuri tuambie rais tukiwa hapa Nyeri, Your Excellency Riggy G sasa umemuondoa katika haya mambo. Hiyo ni kumaanisha Nyeri haiko ama Nyeri itakuwa? Kwa sababu ni lazima tuulize, si tulipeana kura na kura zetu sasa zitaenda tu staili hiyo, ama sisi tutakuwa watu wa kuangalia wengine wakikula? Kwa hivyo tunamuomba rais akikaa aangalie, aanze kuwaza mbele vile atakaa na atafikiria kuhusu watu wa Nyeri. Ni kweli ama si uongo? Wangapi wanasema hivyo? As many of that opinion say aye. The ayes have it. Speaker, si nimeendeleza vizuri? Ayes wamesema Nyeri iangaliwe na jicho la upendo, si ndio? Kwa sababu yale yametendeka hayo, lakini Nyeri should not be out of the map of the government of Kenya. Ama mnaonaje nyinyi? Si sisi tulikuwa huko, si bado tuko na miaka 3? Si hiyo ni mali yetu? Sisi ndio tulipiga kura, si tukajenga serikali? Sasa tunataka tuulize, si ni kweli hata sisi tuangaliwe? Basi Muthomi, ukienda mkikutana na naibu rais mwambie sisi tuko hatuna fujo na yeye. We are okay with that. Having said that, mabibi na mabwana, sasa nataka niwaletee magavana. Na George, nimekuona. How are you, my brother? Ninataka niwaletee magavana wale wamefika, wawasalimie, na ni vizuri niwaambie, when we are at the Council of Governors, Council of Governors haikai kama bunge. Sisi hatuendi huko kugawanya ati sijui sisi ni ya wapi, sisi ni ya nini, sisi ni ya rangi gani, kwa sababu shida zile ziko Wajir. Kama sasa mlisikia jana nikisema ama juzi, we are old almost 63, I think 69, the chairman atasema ni ngapi, almost 69 billion. Hizo ni za Wajir, ni za Nandi, ni za Bungoma, ni za Nyeri, ni za kila mahali. So wakati tunapozungumza katika Council of Governors, we speak as leaders. These are leaders of government, heads of government. Kuna serikali 48, 47 ndizo ziko na magavana, hiyo nyingine moja ndio iko na rais. Na kwa sababu tuko na whip wetu, mimi nataka sasa whip nikupe nafasi ndio uweze kukaribisha wazee wazungumze, wasalimie hao wananchi, wawaambie maono, wawaambie vile Bungoma kuko, kama Bungoma wanasema tawe ama wako na sisi. Na kwa hii kaunti iko wakati unaweza pewa deputy ile, mnajua hata nyinyi mnajua hiyo round nyingine vile nilikuwa nimeteseka, si mnakumbuka? Saa hiyo hata singesoma, ungesomaje na mtu anachoma kaunti? I want to say thank you to this man in a very special way because I have never looked back. Nikiondoka namwambia nimeenda, wewe chunga hiyo maneno, hakuna kitu kim. I really want to thank you, David. Hapa na ndĩrenda kuga ũguo tondũ mũkui ndaiguaga kĩ kĩgamba. Thank you very much. My staff, stand all of you. Wale watu wote wanafanya kazi na mimi. This is a wonderful team. My CECs, my directors, my chief officers, my personal assistant.
Hata dereva yangu sijui ako wapi, anaitwa Maina. All of these have played a very great part because when the county is quiet, wewe unaweza soma. Ikiwa ni moto utasomaje kweli? So I want to really thank you from the bottom of my heart. Kengori na wale wengine huko ninawaona, all of you, in every little way you have played a great part in helping me achieve this PhD, and therefore asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. I want to really thank all of you. To all my friends, to my tatu yanayohusiana na shahada hii ambao nimepata. Mwanzo ni washukuru nyote kwa kuja kushangilia Mungu pamoja nami. Namshukuru askofu na kanisa letu kwa sababu ya kupatikana tuweze kuja siku ya leo. Ndipo tukasema shukrani zote ni za Mungu. Kusoma miaka 4, matatizo mengi, kazi nyingi, uchaguzi 2022, na mwishowe Mungu akatusaidia tukaweza kuwa na ushindi. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Jambo la pili, kuna mama wawili nataka kushukuru. Kuna yule mama aliyenizaa na yule mama anayenipikia. Hiyo hao wawili wako na kazi ambao wamefanya ya kutosha kwa hii kazi. My mother, tumepambana na hii maneno na safari hii na yeye kwa sababu tulianza mapema huko when I finished the form fours, tukaenda hiyo mambo, ananiambia nisome, namwambia sasa vile ninalenga hiyo maneno ni ngumu, lakini today nimemwambia, juzi nilimwambia sasa nimefika mwisho wale, hakuna kisomo kingine. So I really want to appreciate my mother kwa sababu na niseme I also dedicate this PhD to her. Hakusoma yeye, ni ile watu walisoma standard 4, na yeye kwa vile alifanya mtihani mara ya kwanza akaanguka, akasema nataka kurudia. Akasema mimi, alikuwa amepewa opportunity ya pili, akasema ni lazima nirudie. Akirudia mara ya pili alikutwa hapo na nikazaliwa. Hiyo kesi ikaisha. Sasa hiyo kisomo ndio hii. Kisomo cha kile angesoma ndicho hiki. So I want to really appreciate her. Mama Kahiga here, she has sacrificed a lot ndio niweze kuwa hapa. Mnajua pia kulipa hayo masomo si rahisi. Na unajua mama nako na mambo mengi, lakini she allowed. I really want to appreciate her. Having said that, allow me to just appreciate my professor. Professor Gichohi, hii mambo ya linear na sijui gani, hivyo my coefficients imefika inge lineology mpaka mumesikia ile maneno amesema hapa. Sasa wewe fikiria, wewe tulitakikana kujua hiyo vitu. Sasa inafika mahali tunamwambia, now can you explain to me like a 2-year old? Ananiambia hiyo itaenda hivi, iende hivi, inaenda hivi mpaka inafika chi square. Sasa nauliza chi square hivyo sasa. However, we really want to appreciate because he has mentored us. Many professors, I can tell you, they think that is a club that nobody else should join. Wanakufungia wewe, anakufa. Can you imagine ati ulikosa full stop tatu mahali unaambiwa rudia. You use the word get instead of got, unaambiwa rudia kitabu hicho chote. You know those kind of things, but we really want to appreciate you, Professor. Ulitushikilia. I was in class with these two. We were many, tulianza tukiwa kama 9, lakini wale walimaliza tuko watatu tu. Na unaona hata boy child alijikaza, wengine walianguka. We had even an MCA from Turkana. Alikuwa anaitwa Emekwi. Emekwi hata saa hii when we were in Lodwar I met him. Bado anarandaranda ananiambia ameleta document sijui nini. So we really want to appreciate. Dean pamoja na lecturers wote, wote, all of them, just pass our regards to them. Walitusaidia sana, and that is why we are here. Now, I work for the county government of Nyeri.